I want to see my God in my season. Nataka kuona Mungu katika season yangu, na Mungu wangu ataonekana in the name of Jesus. Hallelujah. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba unipatie kibali, nitumie jina lako na nguvu zako. Nimesoma kwa Biblia na nimeamini uliwatendea, na mimi Mungu, season hii yangu, wewe Mungu wangu, nataka uonekane kwa maisha yangu na kwa njia yangu. Sema asante Yesu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. They will see your God. They will see your God. Watakulaani walaaniwe wao. Watakufungulia milango wakute yao imefungwa. Don't joke with the fire. Don't touch the anointed one. Simpe mtu afaye mwambie habari yako mpako wa mafuta. Hallelujah. Praise be to God. That's my God. Nataka muone Mungu ambaye anatembea na watu wake na anafanya kazi na watu wake. Jambo la pili, ukishasoma neno la Mungu uhakikishe uwe mtu wa kuomba. Every time is prayer time. Hallelujah. Every time is what? Anywhere you are, pray. Pray. There's no dustbin ya maombi. Maandiko inasema kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 na 17, maombi ya mwenye haki inafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Can you declare, I must pray? I must pray. Njia ya kutoa laana zao ni kwa kujibariki. Njia ya kuondoa nuksi ni kwa kutamka baraka kwako. Wakifunga unafungua, wakilaani unabariki. Roho za kikwenyu zikijaribu kuinuka unaziambia nyamaza, teremuka kuzimu, na achilia baraka kwangu, na achilia mashamba, na achilia afya, na achilia kibali in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Wananiangalia kwa jicho na wapiga na upofu kuanzia leo, na achilia watu wa kuniangalia na mambo mazuri, wale walio na baraka zangu kuja karibu, wale mmebeba laana kuniletea, ninawasukuma toka kwa anga yangu, toka kwa njia zangu. Maroho inakaa juu yangu, ninawashika mateka. I pull down your kingdom. Kutoka leo mbingu yangu connected na mbingu ya Baba, mbingu ya Yesu, katika jina la Yesu. We ardhi, utanizalia baraka, utanizalia kuendelea, wachilia magari yangu. We chuma uliye chini, toka na unitengenezee gari. We nchi, nizalie mboga, na sukari yangu haitakuwa na mercury. Wachawi wakienda kuharibu sukari, atasikia kukojoa, aende kukojoa. Akirudi hiyo sukari imepita. Ile gunia itawekwa hiyo sukari, itakuja paka Thika. Wengine wakikunywa mercury, wewe inua mikono yako, sema imeandikwa, hata ikiwekwa sumu haitatudhuru. Bwana Yesu, tunaamini neno lako, tunaishi kwa neno lako, tunategemea neno lako. Na iwe hivi, Bwana, hakuna sumu ita affect roho yangu, mwili wangu na watoto wangu. Ijapokuja itaingia na itoke, haitakaa ndani. Sema haitakaa ndani. Waefeso 4:27 inasema msimpatie shetani nafasi. Kutoka leo hakuna magonjwa ya shetani itapata nafasi ndani ya roho yako, ndani ya mawazo yako na ndani ya mwili wako. Can you declare I'm the temple?